Guna, Archbishop Ngaruiya, Reverend Nyanjui na uongozi wa PEFA, makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa, the clergy in general, waombolezaji wote, viongozi wenzangu ambao wako hapa, Mheshimiwa Kirago kutoka kule Limuru, Mheshimiwa Jane kutoka Naivasha, Senator Women Rep Chelule ambaye ni Women Rep wa Nakuru, former MPs ambao wako hapa, Mwathi, timu zote na MCAs wote ambao wamefika hapa na waombolezaji wote. God is good. Ngeithia hiyo andũ a Ngai, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hata sasa tunasema bado Mungu ni mwema. Mimi Bishop umenipea kibarua ngumu sana, lakini nikubalie kwanza niseme pole sana kwa jamii hii. Hili jambo halijatupata kwa urahisi, imeweka roho zetu uzito sana, sababu utaambia nini Mama Samii gutigwo nĩ ciana ciake ithatũ na tũcũcũ tũtatũ mũrurumo ũmwe? Ta mũtumia nĩ ũkaigua ruo rwa mwana. Nikiangalia Mama Fide, ũgatigwo nĩ mũthuri na ũgatigwo nĩ ciana ciaku ithatũ na ndũrĩ na kangi. Korwo nĩ kũragio ciũria, nafikiri kama kwa Mungu kungekuwa na legal department tũngĩetha mawakiri maingĩ mũno magũcokia cira riko korwo nĩ ũcokagio. Lakini tunasema shamba ni la wenyewe, anavuna anachotaka wakati anataka. Kwa wale ambao ni wageni hapa ni Gilgil constituency, na kwa neema ya Mungu watu wa Gilgil wamenichagua kama mbunge wao. Hii Gilgil, Bishop, ni kubwa sana. Tumepakana na Kinangop upande ule, Naivasha, tumeshikana tena na Narok, Njoro, Nakuru, Kipipiri mpaka Ol Kalou. Na wakati jambo hili lilipotokea, saa ingine unasoma kwa media unafikiria pole kwao, lakini hawajakukaribia. Unajua hivyo ndo mtu kwanza unafikiria. But nilipopata masimu asubuhi kutoka kwa jamii hii, kwa watu wa hapa area hii, nikajua ni kubaya. Matihũragĩra ũguo ũtukũ thaa 8, ti kawaida. Tumekuwa hapa kutoka Thursday, tulikuwa hapa Sunday, tulikuwa hapa. Gũtirĩ ciugo tũngiuga cia kũigana cia kũũmĩrĩria family ĩno. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahoera Mungu aguze roho zao, na o ta ũrĩa Job acokeirio kĩndũ na kĩngĩ, Ngai ahingũre mĩrango nĩ ũndũ wa family ĩno. Na nitasema vile nilisema pale Sunday hapa nyumbani, kama ni kusema tutakuja, nyina wa Sami ndigwĩciria nĩ makaingĩha ũrĩa mokĩte ũmũthĩ, ona mangĩkwĩra nĩ marĩũkaga, hawatajaa vile wamejaa leo. Tungekuwa na furaha kama tungekuja hapa kwa wedding ama kwa mambo ya dowry kana ona gũcugia mwana kaũndũ kega, but tutasema yote ni ya Mungu. Ngai akũũmĩrĩrie maitũ, family yaku, Mungu awape neema ambayo haiwezi ikajulikana vile ilivyo. Kibarua umenipea Bishop is very difficult, lakini uzuri ni kwamba watu wa hapa wanajua mimi siongeangi siasa. Kuna machozi mengi hapa sana, na leo ni siku ya kuweza kutia jamii hii nguvu. Niguo kana tiguo? Nigetha tumomĩrĩrie. Tutikwenda gũka haha kwĩganithia kana gwĩka atĩa, tukwenda tũmĩrĩrie family ĩno tondũ wĩra ũcio nĩguo tũrehire gũkũ. Bishop, utanikubalia niombe kwanza wale ambao wanaomba viti watasimama, hawataongea. Kama unaomba kiti na wewe ni aspirant wa MCA, inua mkono nikuone. MCA. Wapigie makofi, ucio etagwo squad ya Ndiki, ucio no wa gũkũ ndiramũmenya. Wapigieni makofi. Kama unasimama kiti cha ubunge, hata hiki nimekalia, simama. Gũkũ nĩ tũkũmahe moneke. Kama hakuna MP, asante. Kuna anasimama Kikuyu na anaitwa Kigathi, mpigieni makofi kutoka kule kwa Kikuyu constituency. Kama unasimama kiti cha women rep, simama. Kama ni wa hapa wa Kiambu, simameni. Kama unasimama. Twina Nungari, mpigieni makofi. Na pia alikuwa MCA kule Kiambu, mpigieni makofi mzuri. Women rep, kama kuna mwingine? Senator, kuna mtu anasimama senator? Peter Mbae ambaye anasimama senator hapa, mpigieni makofi. Ni kijana wa Nakuru kutoka kule Subukia. Tuko na MCA wa Mariamu mwana wa Single Mother, onake nĩ ararũgama senator, mpigieni makofi. Nani anasimama governor? Iko governor? Kiu nĩ gĩetigĩrwo. President?
Aya, unasimama wapi boss? Oh, anasimama MP. Ndagita MP na ndona rugama. Asha othe. Asante. Huyu anasimama kule Lari. Anaitwa nani? Karicho, mpigieni makofi. No rarugama president. Nowe munyaka wa ite ici bishop. Tuheagwo miaka 5 na ti gĩaku kĩa nyũmba. Wanoka ũiguo tani ũrĩa manjiguire makĩnjokia ũgacokio. Wakinya nĩ kũrutwo tũrutagwo ta magego, gũtirĩ kũũrio. President ndinona ta kũrĩ, asanteni sana. Kama ulikuwa kwa kiti alafu ukatoka, simama. Haya. Ulikuwa kiti gani? MCA kuma Limuru, mpigieni makofi. MP Mwathi twanaruta wĩra nawe kuria bunge, mpigieni makofi. Alikuwa mbunge wa kule Limuru. Sasa nataka Bishop ukinikubalia na mutikahenio ni kariũa gaka. Wale wanajua Eburu mbura gũkũ ĩkũgũthana mũtigwĩtĩkia. Kariũa gaka nĩ gagũtũhenia. Lakini tunaomba tupewe weather mzuri. Wale tulikuwa nao Sunday pale atungatĩri no ũrĩa twahanaga. Twaurĩirwo proper. Sasa nataka tuende kwa MCA wetu wasimame mahali wako. MCAs wetu wasimame, wasongee hapo, PM amefika, nitawatambulisha. Wasonge songe, kujeni tu, nitawatambua. Bishop, ningeulizwa wangeongea. Sasa nikubalie public participation ya ugasha tinie. Haya, munikubalie niwataje tu kwa majina. Niwataje tu kwa majina. Bishop, huyo ni MCA wangu personal, awachanwe na yeye. Huyu ni MCA wangu, kaa hapo. Unaona na kile ungewe na soda tiga we. Huyu ni MCA wangu personal. Bishop, nikubalie, sitaki kuvunja sheria. Lakini nipewe hiyo mic ingine. The area MCA nitampea microphone. 1 minute. Na Limuru Central, kujeni hapa mbele. Gathanu wa wira waku ni gutambura MCAs ya yangi, then unengere wa Limuru ndagika ĩmwe. DJ ikipita 60 seconds zima microphone.
Asante sana kanisa lote, bishops wote, deacon na wakaaji wote na waombolezaji, familia ya Kirubi. Nitũkĩte kũmũhe pole, tunaomba mpokee pole zetu. Tunataka kuwashukuru wageni wote. Hili jambo tungelichukua kama wakaaji wa hapa peke yake hatungeliweza. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Hapa tuko na mheshimiwa anaitwa Karanja wa Mariamu ambaye anawakilisha Naivasha East. Tuko na PM Njoroge ambaye anawakilisha Morendat. Tuko na mheshimiwa Virginia ambaye pia alitushikilia sana pande ile ya Naivasha, anawakilisha Hell's Gate Ward. Tuko na mheshimiwa Nduta Mwangi kutoka Limuru Central ambaye pia ametushikilia sana pale na atakuwa na nafasi ya kusema jambo. Karibu sana.
Pigieni Mheshimiwa Gathano makofi. Tunashukuru mheshimiwa, umetusaidia kwa hema. County government pia imetusaidia kwa mortuary fees na pia mumetupea hema. Asanteni sana.
Asanti sana viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu, wananchi, familia na kila mtu kwa jumla. Hamjambo? Hamjambo tena. Njĩtagwo Nduta wa Mwangi kuma itũra rĩa Limuru Central Ward kũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩikaraga. Thengiũ mũno, Ngai witũ amwĩke wega no kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya na kũhoya Ngai witũ ahe bamĩrĩ ĩno thayũ. Asanteni sana.
Asanteni sana, tuwapigie makofi mzuri. Bishop, ukinikubalia, tuko na wabunge na sababu wako kwa kiti na wamekalia, unikubalie nitakumoderatia, hawatapitisha. Sasa nataka kwanza nianze na my colleague Mheshimiwa Engineer John Chege. Wakati hii mambo ilitokea, Bishop, tulijadiliana na Mheshimiwa Kirago na wale wanaangalia bunge. Hata Wednesday nikaongea hiyo mambo kwenye bunge na wametusaidia sana kushikilia jamii. Wale waliweza kwenda kule Limuru na vile wale walinituma hapa kuweza kuleta msaada. Tumkaribishe Mheshimiwa Kirago.
Asante sana Mheshimiwa Wangari, Bishop wetu, mapastors wote ambao wamekuja, familia ya Kirubi, wote na andũ arĩa othe mokĩte ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yangu itakuwa machache. Kwanza, sijapata mazishi kama haya ya watu sita kutoka familia moja. Mimi tuliongea na familia kule Kamerethu na sitaki kuongea yale tuliongea kule, lakini jambo langu lile la muhimu ni ati hii familia inapenda Mungu. Kama sio Mungu, hii familia haingeweza kuja hapa na hata kupeana tribute yao. Kwa hivyo mimi naomba wale ambao wote tumekuja tuombee familia hii. Familia hii, Muturi alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa nimekutana naye 3 weeks ago akienda Kamerethu pale karibu kwa shule. Mimi tulikuwa na director wa Rock School ako hapa. Nilikuwa kwa shule yake na nikakutana na hawa watoto ambao wako hapa. Kwa hivyo nikija hapa naja kwa sababu ya watu ninajua. Lile lingine ambalo mimi nimeshajua ni ati mama wetu, Mama Muturi, amekuwa mgonjwa, alikuwa hospitali. Nilipoenda kwa Muturi nikamkuta kwa kitanda. Hivi karibuni bibi yake Muturi akagojeka, naye akawa mtu wa kupelekwa hospitali. Ninajua hawa madugu walikuwa na familia zao, o mundu na familia. Pia kulikuwa yule ambaye alipoteza mtoto yake, alikuwa anafanya kazi kwa hawa Muturi. Mimi sijaona watu kama hawa, mabrothers watatu wanapendana, alafu wanachukua hata mtoto wa mfanyikazi wao wanampeleka out. They are very special people. Na hata vile wameenda, there is something for us to learn. Lakini yangu na vile ndugu yangu aliongea mambo ya pesa, ni kweli Jane anajua tuko kwa Bunge Fellowship ambayo ilitembea kwa familia na we were able to raise a million shillings. The 500 came from His Excellency the President, 100 ikatoka kwa Mheshimiwa Ichung'wa, na ile ingine watu wa Bunge Fellowship wakaokota. Na wakati nimeketi hapa tumeongezewa 150 on top of that amount. Ni Mheshimiwa Kawanjiku, King'ara na Wamashukuru. Lile nilisema na mimi nitasema hapa, niliuliza familia hii, tafadhali mkumbuke tukizika hawa marafiki wetu, zile shida ziko kwa familia hazitaenda. Ndio nikasema tukimaliza mazishi hii kesho saa 5 tukutane na Bishop uwe hapo, ndio wewe usimamie familia, ndio tuseme huku kwa Muturi pesa ngapi, mama ambaye amegojeka pesa ngapi, wale wengine pesa ngapi, tuwagawie ndio nao waweze kuendelea na maisha yao. Si hiyo ni usawa? Tondũ no tũhũthĩre mbeca ici tũngĩraugire tũrehe catering gũkũ andũ marĩe na mahũne, no tũtige mathĩna o gũkũ. Gĩtiguo? Rĩu niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa family gwĩtĩkĩra. Na mimi sitaki kuongea more than that. Ile ingine nasema tu tunangojea serikali na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Rironi mpaka Marsabit. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu kwa sababu accident nyingi ni za head on collision, na mnajua what happened kwa hii. Kwa hivyo mimi nasema asante dada yangu, na vile umekuja na ukatushika mkono, we are feeling at home. Nilikuwa pale, nilikuwa naangalia kule, kama ni wakati wa shift ningetoroka, Lakini nimejua ni watu ya hapa, lakini
Hapa ukinunua shamba very likely unaweza kuwa na mlima kwa shamba. Asante.
sio mimi nimesema, ni wewe. Asante.
Asante, tupigie Mheshimiwa Kirago makofi. Kuna secretary wa municipal zote Kenya nimeambiwa simama, salimiana. Macharia, uko wapi? Mpigieni makofi, hata sijamuona. Asante. Tunataka sasa twende Naivasha. Naivasha ndo imezaa Gilgil. Huyu mama alikuwa mbunge wa Naivasha ile kubwa, na sasa akaniwachia kama mtoto wa Naivasha. Sasa yeye ndo wako Naivasha ile ambayo ilibaki. Tupigie Mheshimiwa Jane Kihara makofi.